Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Na leo tutaenda kusoma hadithi nambari 215. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر للصلاة سكت هنيهة فقال سكت هنيهة قبل أن يقرأ، فسألته فقال: أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. متفق عليه. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah mwiye radhi, anasema alikuwa mtume wa Allah anapohirimia sala ananyamaza kitambo kifupi kabla ya kuanza kusoma. Nikamuuliza, akasema nilikuwa nikisema katika kunyamaza kwangu, ewe Mola wangu, niweke mbali baina yangu na baina ya makosa yangu kama ilivyowekwa mbali baina ya mashariki na magharibi, na unitakase mimi kutokana na makosa yangu kama inavyotakaswa nguo nyeupe kutokamana na uchafu. Ewe Mola wangu, nikoshe kutokamana na makosa kwa maji na umande na theluji. Amepokea Bukhari na Muslim. Allahu Akbar. Hadithi adhimu sana hii, na imekonteni, imejawa na maneno ya kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Kuna maneno mageni ambayo twapaswa kuyafahamu. Hunaihatan qala fi alqamus, imefasiriwa katika qamus alhunu bilkasri, alhinu alwaqt ni wakati, wa hunaiha tasghir ni kudogesha. Hunaihatan wa yuradu biha as-saktata latifa, ni kinyamazo cha kitambo kifupi. Imekuwa ni kinyamazo, akasema Allahu Akbar kabla hajaanza kusoma, anasoma hasikiki. Ndio maana Abu Huraira akamuuliza, hivi wewe unanyamaza huo unasema nini? Hicho kinyamazo hicho akataka kukifahamu tafsiri yake Abu Huraira. Khataya jamu khatia, neno khataya ni wingi wa khatia, wa asluhu khatai, na asili yake ni khatai bihamza maksura, kwa kuweka hamza iliyo chini ya ya, baada almad, baada ya madda. Yaliha ya mutaharrika hiya lamu alkalima, yafuatiwa na ya yenye haraka ambayo inakuwa ni lamu alkalima. Thumma fathatul hamza, futihatul hamza fil jamu, kisha ikawekwa fatha hamza katika wingi wake. Wa qulibat alifan litaharukiha, na ikageuzwa alif kwa kuwekewa haraka. Wa mfitahu ma qablaha, na kwa kuwekwa fatha harfu kabla yake. Fasara khata fakarihu, wanawachuoni wa lugha wakaona hii haijakaa vizuri. Ijtimau alifaini bainahuma hamza, kukusanyika alifu mbili na kati yake kuna hamza. Faqulibat ya, ikageuzwa ya, fasarat khataya, ikawa ni khataya. Naqini bitashdidi alqaf, neno naqini kwa kuweka shadda qaf, wa huwa amrun minan naqa, imetokana na neno naqa yanqa tanqiyatun, wa huwa majazu an izalati dhunub, ni neno lililotumika kwa majaz kwa kumaanisha kuondosha madhambi, wa mahwu athariha, na kuondosha athari ya ile dhambi. Kama ba'atta Ma masdariya, harfu ma iliyoko hapa ni masdaria, takdiruha kaibadika baina almashriqi walmaghribi, kama ulizoziweka mashariki na magharibi mbali, hazikutani wala hazijumuiki pamoja. Pia naomba uniweke mimi na madhambi yangu niwe mbali kabisa, nisikutane nayo hata siku moja. Allahu akbar! Hii ni ghayatu alkhuduu warujuu, ni upeo wa kunyenyekea na wa kutubia na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kumwambia Bwana, mimi nataka niwe mbali na madhambi. Wa wajhuhu anna al-iltiqa al-mashriq wal-maghribi lima kana mustahilan, na maana yake ilivyokuwa hazitowezekana hata siku moja kukutana mashariki na magharibi, pia uniweke mimi mbali na madhambi nisikutane nayo hata siku moja, kwa maana isitokee mimi ni mwenye kufanya madhambi. Allahu akbar. Shabaha an yakuna iqtirabuhu min adh-dhunub, ikafananishwa kukaribia kwake na madhambi kaktirabi al-mashriq wal magharibi, iwe ni muhali kama vile kukaribiana mashariki na magharibi. Al-abyad, khussa thawbu al-abyad bidhikri, imetajwa nguo nyeupe hapa kwenye mtu kufananiza kusafishwa kwake na madhambi kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokamana na uchafu. Kwa nini? Lianna danas yadhharu fihi, kwa sababu uchafu ukiwa kwenye nguo nyeupe huo unadhihiri zaidi kuliko na ukiwa kwenye nguo yenye rangi. Inawezekana nguo yenye rangi ikawa ni chafu, lakini isidhihiri uchafu wake na usionekane kama utakavyodhihiri kwenye nguo nyeupe. Ndio maana akawa ametaja kuomba tauba yake ya kusafishwa na madhambi isafishwe kama inavyosafishwa nguo nyeupe, kwa sababu nguo nyeupe ikiwa ni safi huwa haionyeshi doa kwa aina yeyote ile wala sehemu yeyote. Ziyadata ala ma yadhharu fi sairi alalwan, ukiongezea na vile vinavyodhihiri katika rangi nyingi zingine katika nguo. Adanas bi fathi dal, neno danas kwa kuweka harfu dali fatha wa nun, huwa dauru walwasakh, ni uchafu na vumbi. Albarad bi fathi alba warra, barad habul ghamami, ni yale majimaji yanayotokamana na mawingu mazito, yanakuwa ni umande. Qala al-Khatabi, al-Khatabi anasema dhikru thalaji wal baradi ta'kidan, kutajwa umande na theluji hapa ni kusisitiza. Walaisa almuradu bilghusli huna ala dhahiri, sio kinachokusudiwa hasa eti ndio kinachooshewa nguo. Wa inama huwa isti'aratu badi'atu litaharati al'azimati min adh-dhunubi, hapo ni kuazima maneno kuonesha ni kutoharisha kitu kwa njia iliyokuwa adhimu kabisa na iliyokuwa hatua nyingine ya kusafisha madhambi. Sheikhul Islam anasema innal ghusla bil ma'il har ablaghu fil izala, kwani kwenye kusafisha na kutoharisha au kukoga kwa maji ya moto huwa inatoharisha zaidi. Walakin jia huna bithalaji walbaradi, hapa ametumia theluji na umande, liyunasiba hararati dhunubi allati yuradu izalatuha. Umande ni baridi, theluji ni baridi, madhambi yana hali kama ya ujoto. Kwa hiyo ametaja kile kinacholingana na kile anachokizungumza, na hii ni ufasaha wa lugha aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa sababu dhambi ni moto, kwa hiyo ametaja kitu ambacho kitapoza ule moto wa madhambi ambao ni theluji na umande, kuonyesha ni kitu cha baridi kitakachopoza yale madhambi na kuyaondosha kabisa. Ndugu mtazamaji, nadhani utakuwa umeyafahamu haya maneno vizuri, na tutakapokuja kurudi kwenye ufafanuzi utaelewa hii hadithi zaidi kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia aqwali na namna walivyotushereheshea wanawachuoni wetu wa ilmu alfiqhi wa ilmu sharia. Utaweza ukaijua na ukafahamu maana ya hadithi hii kwa wepesi na kwa urahisi. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Bakia hapo hapo ili tuweze kupata faida zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi, na hapa tutaifafanua hii hadithi hatua kwa hatua kama walivyofafanua wana wachuoni wetu. Faida ya kwanza ambayo unaipata kupitia hadithi hii, istihbabu al-istiftah, ni sunna kuomba dua ya kufungulia swala. Wa makanuhu, na sehemu yake ya kuomba hii dua baada takbiratul ihram. Baada takbiratul ihram ndipo utaiomba hii dua ukisema Allahu Akbar, kisha unafuatizia kuiomba hii dua. Na hii dua ilivyothibiti inaombwa kwa sauti ya chini kiasi ambacho mtu wa nyuma hawezi kukusikia. Wa qabla ta'awudh wal qira, na inakuwa ni kabla ya kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim na kuanza kusoma suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, na kuendelea. Bali unaileta hii Allahu akbar, Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa thawbu al-abyad min ad-danas, Allahumma ghasilni min khataayaya bil ma'i wa thalaj wal barad. Au kaleta zingine zile tulizozitaja, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, au kaleta subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha illa khairuka, au kaleta zinginezo. Hii unaleta moja tu, usije ukazileta zote, kwa sababu iliyosuniwa ni kuleta moja, lakini unaweza ukabadilisha adhuhuri ukaleta hii, alasiri ukaleta ile, maghribi, isha, hali kadhalika. ومكانه بعد تكبيرة الإحرام قبل التعوذ والقراءة، وهي السكتة اللطيفة التي أسر بها النبي صلى الله عليه وسلم. Na hii dua ni kwenye kile kinyamazo kidogo alichokuwa na nyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna sifata al-istiftah al-israr bihi, sifa ya dua hii ni kuificha. Illa idha kana hunaka haja ila al-jahri bihi, isipokuwa ipatakapokuwa kuna haja ya kuidhihirisha. Haya, haja ni ipi? Mbona Mtume alikuwa haidhihirishi? Liyuallimahu man khalfahu min almusallin, pale utakapotaka kumfunza aliye nyuma yako miongoni mwa maamuma. Wezekana unaswali na mwanao, wezekana unaswali na ndugu yako mdogo wako, wezekana unaswali na yeyote katika Waislamu ambao unajua huyu yuko katika hatua ya kujifunza dini yake, hata kama akawa ni mtu mzima, unaidhihirisha, atakaposikia atajua, oh, kumbe ukisema takbiratul ihram kuna maneno anayesema imamu hapa. Haya maneno ni maneno gani? Atayafuatilia. Kwa hiyo atakapokuwa ameyasikia mara ya kwanza, mara ya pili, atayasoma kwa kupitia wewe, au atakuuliza baada sala, au ataenda kuyasoma kupitia vitabu. Hilo pia nayo ni lengo la kuidhihirisha, kama faalahu Umar radhiyallahu anhu, kama alivyokuwa akifanya Umar bin al-Khattab. Imethibiti aliwahi kuswalisha sala ya janaza Umar bin al-Khattab akaswalisha kwa kudhihirisha kila kitu. Allahu akbar, kasoma suratul Fatiha yote wazi. Allahu akbar, kasoma dua ya salatu ala nabi yote. Allahu akbar, kamwombea maiti kwa waziwazi. Allahu akbar, katoa salamu. Hii ilikuwa ni salatul janaza. Hali kadhalika hata sala nyingine ya fardhi unaweza kufanya hivyo kwa lengo la kumfunza yule aliyo nyuma yako, na lengo likawa limetimia. Adabu ahlul ilmi fi husni talqinihi, adabu ya walimu katika uzuri wa kutamkisha na kufunza. Falmutaallimu yasal, mwenye kujifunza huuliza. Walmuallimu yujibu fi lmasaili allati hamma fi hajati ilaiha, na mwalimu huwa anajibu kumjibu aliyeuliza kulingana na jambo muhimu lililoulizwa. Wa huwa mushtaghiluna bil amali biha, na wale wanaoitumia hayo mambo, la bi aghlatati almasaili suriya, na wala si katika yale mambo ya kutengeneza. Watu wengi leo hii tuna maswali ya kutengeneza na wala si hatuna maswali katika vile tunavyoishi navyo siku zote. Unakuta mtu anakuuliza, hivi fimbo ya Nabiullahi Musa ilikuwa ni ya mti gani?
Wewe ndugu yangu, hayo ukiambiwa ilikuwa ni ya mzambarau au ya mkoroshi, utaenda kuifanyia nini hiyo fimbo? Uliza kitu unachoishi nacho. Wewe swala yako huijui, funga yako huijui, sijui ndoa yako hujui, wala sijui kuuza kwako, kununua kwako hujui. Uliza yale ambayo unaishi nayo, usianze kuhangaika na fimbo ya Musa wala jahazi la Nuhu wala sijui kitu gani. Haya yote hayatakusaidia chochote na wala hayana umuhimu na wewe. Mwenye kuuliza anatakikana aulize kilichokuwa na muhimu na yeye, na mwenye kujibu pia asijikalifishe. Hajaulizwa jambo aanza kuleta vitu vya ndani ambavyo hata wale wanaowaeleza wanabaki wanashikwa na butoa na kushangaa, haya huyu anatueleza nini, mbona hata hatuelewi kitu anachokieleza? Kwa sababu eti wewe umesoma sana, unajua nahau, unajua sarfu, unaanza kudadavua maneno haya. Ukitudadavua haya maneno sisi kwenye sarfu yetu, na sisi tuna haja na swala, yatatusaidia nini kwenye swala yetu na sisi hatujui swala yetu? Haipaswi kufanya hivi, si kwa mwenye kusoma wala mwenye kusomesha. Kila mmoja afanye, atekeleze wajibu wake kulingana na haja iliyopo. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saktatul imam inda fuqahaina alhanabila thalatha, vinyamazo vya imam kwa wanawachuoni wa madhhabu ya Hanabila viko vitatu. Hebu naomba uvizingatie. Kinyamazo cha kwanza, kabla alfatihati fi rak'ati alula, kabla ya kuanza imamu kusoma suratul Fatiha kuna kinyamazo kidogo hapa, akisema Allahu akbar. Hapa huwa ananyamaza kidogo, sio Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabb. Sasa wewe ulishasoma dua ya kufungulia lini wewe imam? Mbona una mbio kaa spidi ya nani, ya mwendo kasi? Hebu nyamaza kidogo, kuna dua hapa alikuwa anaileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyamazo cha pili, baada al-fatihati biqadriha wa huwa madhhabu Shafi'iyya. Baada ya kumaliza suratul Fatiha unanyamaza kiasi cha zile zile dakika ulizozitumia wakati unasoma suratul Fatiha. Na hii ni kwa madhhabu ya nani? Ya Shafi'iyya. Wanataka maamuma hapa nyuma aweze kuisoma hiyo suratul Fatiha pia. Tuko pamoja? Tayib. Qala Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim anasema an sakatati thania, kinyamazo cha pili hichi, innaha li ajli qira'atul maamuma, hichi kimewekwa ili maamuma pia apate nafasi na chansi ya kusoma. Fa ala hadha yanbaghi tatwiluha, kwa lengo hili la maamuma naye kupata nafasi ya kusoma suratul Fatiha, yapaswa kwa imamu kukirefusha kidogo, biqadri qira'ati al-maamuma al-Fatiha, kwa kiasi ambacho kitamwezesha maamuma kuisoma na yeye suratul Fatiha. Wa riwayatu thania ala al-Imami Ahmad, na riwaya nyingine ya kuhusu kinyamazo hichi cha pili, la yaskut, hakuna kinyamazo. Ukishamaliza wala dallin, amin, maamuma anasema amin na imamu anasema amin, anaendelea qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, anaendelea na sura nyingine. La yaskut, hanyamazi. Wifaqan li Abi Hanifa wa Malik, kwa kuafikiana rai hii Abu Hanifa na Malik, wa huwa almufti bihi, na yeye ndiye ambaye anaitolea fatwa al-Imam Ahmad. Walmu'tamadu fi kutubi almadhhab, na kauli hii ya kuto kunyamaza imam baada qira'atu suratul Fatiha, baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha hanyamazi, ndiyo ambayo inategemewa na madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ama kinyamazo cha tatu kama tulivyosema, saktatun yasira baada alqiraati kulliha wa qabla arruku. Kuna kinyamazo kidogo ambacho umeshamaliza kusoma sura nyingine, baada ya kumaliza suratul Fatiha unasoma sura nyingine kabla ya kwenda kwenye kurukuu, ni ili kupata tu kupumua, liyarudda ilaihi nafasuhu, ili upate kupumua, sio unamaliza sura unaenda kana kwamba hata kule kwenye kusema Allahu Akbar unaweza usiitamke vizuri, Unamaliza kidogo una hema, alafu kisha unasema Allahu Akbar, unaenda kwenye kurukuu. Kwa nini ukimbizane? Qala Sheikhul Islam, amesema maneno haya Sheikhul Islam, innal a'immata thalatha, hakika maimamu watatu, Aba Hanifa wa Malikan wa Ahmad, Abu Hanifa na Malik na Ahmad, wa jamahiri ulama, na kundi kubwa la wanawachuoni, lam yustahabbu an yaskuta al-imamu liyaqra'u al-ma'muma, hawajafanya kuwa ni sunna kunyamaza imamu pale atapomaliza kusoma suratul Fatiha, kumpa nafasi maamuma asome. Fahiya indahum ghaira wajiba, kinyamazo hichi kwa wao hakina uwajibu wowote, wala mustahaba, na wala sio sunna, bal manhiyun anha, bali kinyamazo hichi kimekatazwa. Wasaktatani allatani jaat bihima sunna, ama vinyamazo viwili ambavyo sheria imeviruhusu. Alula baada takbirati alistiftah, kinyamazo cha baada ya imamu kuhirimia swala, alafu anampa anasoma dua ya kufungulia swala. Hiyo sio kwamba ananyamaza, huwa hadhihirishi wakamsikia maamuma wake, bali huwa anasoma dua ya kufungulia swala. Hichi ni kinyamazo cha kwanza ambacho ni sunna kwa mujibu wa maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kinyamazo cha pili, saktatul latifa baada alqirah, ni kinyamazo kifupi sana baada ya mtu kumaliza kusoma sura au aya baada al-Fatiha. Lilfasl, hii ni kwa ajili ya kutenganisha, la litasa liqiraati al-Fatiha, ambacho hichi hichi ni baada ya kumaliza sura al-Fatiha ili kupata tu kutenganisha alhamdu na sura nyingine, si kile kinyamazo kirefu ambacho kinamwezesha mtu kusoma sura nyingine. Suratul Fatiha ni kinyamazo tu unatenganisha, mtu asije akadhania suratul Fatiha imeungana na qul huwallah, eti wala dhalin qul huwallahu ahad Allahu samad. Mtu mwingine ambaye hajui Qur'ani atajua alhamdu imeendelea mpaka lam yakun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kumbe wao walisoma alhamdu, ulivyomaliza ukasema qul huwallah. Sasa unatakiwa ukisema wala dhalin amin, unanyamaza kidogo, unapumua ili kuitenganisha hii alhamdu na sura utakayoendelea nazo. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hapa mtu atajua kumbe kuna alhamdu inaishia hapa wala dhalin, alafu idha jaa inaanzia hapa. Hichi ndio kinyamazo ambacho anakisema Sheikhul Al-Islam, sio kirefu cha kumwezesha mtu kusoma suratul Fatiha, ni ili tu kutenganisha alhamdu na sura nyingine. Amma saktatu allati inda qawlihi wala dhalin fahiya min jinsi sakatati allati inda ruusi al-aya wa mithlu hadha yusamma sukutan. Kinyamazo cha baada ya kumaliza alhamdu ni kinyamazo ambacho pia kiko sawa na mtu kusoma aya zingine, kama mtu kusoma alhaqa malhaqa wama adraka mal hiyo alhaqa na wama adraka malhaqa, kuna kinyamazo kidogo hapa. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', kuna kinyamazo. Lilkafirina laysa lahu dafi', kuna kinyamazo tena hapa. Sasa anasema kinyamazo cha wala dhalina pia nako kiko sawa na hivi vinyamazo vingine. Ama maana Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, maanahu annahu kama jaa la yajtamiu al-mashriq wal maghrib, kama ilivyokuja haiwezi kukusanyika ikakaa upande mmoja mashariki na magharibi. La yajtamiu da'i wal khataya, na pia madhambi yangu yasikusanywe. Wal muradu bihi huna al-mubaada, na lengo la kusoma hii dua ni kuweka mbali imma mahu al-khataya sabiqa, ima kufutiwa madhambi yaliyotangulia, wa tarki almuakhadhati biha, na kuto kuadhibiwa kwayo, wa imma almanu min alwuqu'i fiha, au kuzuiliwa Allah kupe taufiki ukawa huyafikii madhambi, wal ismatu minha, na kukingwa na hayo madhambi, binisbati alatiya, Allah kwa Upande unaokuja. Allahumma naqini min khataya kama yunqa thawbul abyad min ad-danas, ewe Allah nitakase kutokamana na makosa yangu kama inavyotakaswa nguo nyeupe kutokamana na uchafu. Allahumma asilni min khataya bithalaji wal mai wal barad, ewe Allah nitakase kutokamana na makosa yangu kwa maji baridi na ya barafu na ya umande. Hii imetajwa maji baridi na ya barafu ni kutokamana na madhambi yana moto, ina maana yanapozwa, yanakuwa yametoka, hayapo kabisa, yamepoa, yameshakufa kiini chake. Nasallallahu jalla wa ala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittibaa wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.